Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, yaliyoibuka ni mazito. Kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hii story na kusogezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni story ya Hamisa Mobetto ambapo Juma Lokole kaileta kwa mfumo wa kodi, ambapo anasema kwamba jamani, yamenikaba nasikia joto tu hapa. Hamisa Mobetto kaitumia fursa vizuri na anaendelea kuitumia ipasavyo. Baada ya hali kuwa mbaya, watu wakamwambia atoke uwanjani mapema na alifanya hivyo kwenye ile mechi ambayo ilichezwa ya Yanga. Anasema kufika getini akaulizwa mbona mapema dada? Dada akasema kwamba mimi nifanyeje? Hebu naombeni mniache, mna wazimu. Ndipo hapo wa mashabiki walishikwa na hasira na kuanza kumshushia kipigo bodyguard wa Hamisa Mobetto. AZIZ KI anaishi na Hamisa Mobetto pika pakua Masaki. Anasema kaka AZIZ KI alipewa furniture na mke wa rais wa Yanga zenye thamani ya milioni 30. Sofa zilipofika kwa dada mkuu Hamisa Mobetto akazikataa akasema ni mbaya. Sofa zikarudi kwa mwenyewe. AZIZ KI akaenda kununua furniture za milioni 80 kwenye duka kubwa hapa Tanzania na hakwenda kununua kwenye kampuni ambayo anafanya nao kazi GSM. Bosi akakasirika akawa mbogo. Mnakumbuka kaka mkataba wake uliisha na kampuni ikamuingizia dola 600,000 inakadiriwa, lakini mpaka sasa kaka hana hata mia nyeusi. Anafanya mpango wa kwenda kuchukua mkopo benki. Tumuombee kaka wa watu kwa kuwa anapitia wakati mgumu sana. Angerudi tu kumwomba msamaha mzazi mwenzie na mamake mzazi. Anasema ukimtaja mtu na kulima block. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba nasikia watu walimweka mtu kati, dada wa watu nusu ya kulia. Yakaja akasema yule binti ipo shida, kwa sababu kwamba tena kubwa mno, kwa sababu kwamba Mungu analipa machozi ya wanawake wenzie walioyatoa kwa kuwapa maumivu na bado makubwa makubwa yanakuja. Kwa sababu kwamba yani sijui ana nuksi gani. Halafu ni mtu mbaya sana, anapenda sana kuvuruga na kuingilia mahusiano ya watu. Ni vile tu Mungu anavyomuweka kushoto, kwamba ni vile tu Mungu anavyomuweka kushoto. Sasa huwa hapatagi kabisa bahati ya kudumu au kuwekwa wazi na mwanaume. Anafichwa fichwaga, sijui kwa nini. Yakaja akasema sio ndogo aisee. Kwa sababu kwamba anapungukiwa nini baada ya kutompenda. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini pesa anapata na wala hateseki sana kuzisaka. Kwa sababu kwamba kabisa maana sio kwa kutuumiza kule kwenye kukosa penalty. Anasema kwamba hatujamzoea kabisa hivyo. Huyo demu ana shida, hatujamzoea hivyo AZIZ KI. Kwa sababu kwamba shida sio kumpenda yule mlango wa nane. Kwamba shida sio kumpenda yule mlango wa nane, akiwa na mtu lazima kiwango kishuke. Anasema labda huwe mchawi ndo hutashuka. Lakini kama sio mchawi lazima kiwango kikushuke. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, mama yake na watu wengine tu kwamba mama yake na watu wengine tu nampenda na watoto wake inatosha. Anasema mwacheni binti wa watu jamani. Anasema kwamba kaka mtoto wa grade 5. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba tena walitakiwa wawapige wote, yeye pamoja na bodyguard wake. Anasema kwamba kwa nini wampige bodyguard tu, huyo mhusika ndo alitakiwa apigwe haswa. Kwa sababu kwamba mtu akikuangalia ulivyo konda kama umetapikwa na mbwa. Anasema kwamba eti wangepigwa wote. Umekosa nini? Amekukosea nini? Au umeanza uchawi mapema? Huyu akaja akasema kwamba wewe mnene una tuzo ngapi? Anasema kwamba kwamba una tuzo ngapi ndugu za huo mwili wako. So hapa watu wanatembeleana tu kwenye peji zao na kuchanana. Kwa sababu kwamba nani kwani zaidi ya fisadi kiwembe Hamisa Mobetto na AZIZ KI? Anasema Juma Lokole ni bloko tu, lakini Hamisa anapenda sana kuvuruga mahusiano ya watu. Alafu yeye anataka mtoto wake aonewe huruma. Mimi ningelikuwa na tunzo ningempa mama Dangote, ana akili sana yule mama. Alishamuona shetani wa mguu mmoja huyo, ndio maana akamfurahisha yeye na mwanaye wa mchongo. Huyu akaja akasema kwamba yani yule mama apewe maua yake aisee. Alimtimulia mbali yeye pamoja na mtoto wake. Anasema kwamba wakutaka kumbambikia Diamond.
Kwa sababu kwamba bloko tu hailali kwamba bloko hailali kabisa. Umemaliza kila kitu. Yule demu ni mharibifu kinoma. Yakaja akasema kwamba eti na mwanae wa mchongo. Dada umeongea kwa hasira. Kwa sababu kwamba hivyo unaona fahari gani kuharibu mahusiano ya watu aise. Hivi anaona fahari gani kuharibu mahusiano ya watu aise. Kwa sababu kwamba kama haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kodi rahisi hii sana Juma Lokole. Huyu ni Hamisa Mobetto. Jana alitoka mapema sana uwanjani. Na huyo ni mke wa Presido. Alimpa kweli makochi akakataa bibie. AZIZ KI akaenda kununua makochi kwingine, hakununua kwa GSM. Yakaja akasema pia kwamba ila huyo mshangazi anagubu kila mahali akifika huwa ni majanga tupu. Anasema lazima mtu achukiwe, afirisike. Niliwahi kusema hivyo huyu dada hapana ise. Na anadanga kwamba na bado anadanga. Why asipambane na biashara zake? Maana bahati ya wanaume hana, anachodanga hakionekani. Anunuliwe basi hata gorofa kama kina Malaika Cute au kina Sanchoka. Hakuna. Anasema kwamba ni familia duni, hata ukoo hawana, kwamba hata ukoo hawana kwao. Basi ajitahidi, basi ajenge hata mama yake boma. Yeye naona pesa ni kwa waganga tu, kila siku ni kubadilisha waganga tu. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe bahati mbona hauna, bure kabisa, njaa inakusumbua tu, mlala hoi mwenzangu wewe. Yakasa kwamba eti woman of God, punguza chuki kwa waliokuzidi. Unajiita kabisa woman of God, lakini bado una maumivu moyoni mwako, unamuonea wivu Hamisa. Kwa sababu kwamba kanizidi mimi nini yule? Anasema kanizidi nini mimi yule? Labda dhambi na waganga, hebu tulia wewe. Msaidieni kutoa mazabahu yana, kwamba msaidieni kutoa mazabahu yanayo mtesa huyo mtu.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.